Habari za saizi, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku hii ya leo nimeweza kushuka mbele yenu, nimeweza kuja mbele yenu kwa ajili ya kuelezana machache ambayo tuliokuwa nayo katika simu zetu za viganjani. Lakini nitumie fursa hii pia kwa ukubwa kabisa na kwa utukufu mkubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye aliyenipa afya mimi pamoja na wewe mpaka leo wewe unaniangalia na kunisikiliza na mimi nazungumza nikiwa na afya njema kabisa. Nitumie fursa hii pia kuombea wenzetu waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awape afya njema ili waweze kurudi kwenye majukumu yao, waweze kuyatekeleza yale ya kila siku, na waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao. Lakini kwa upekee na kwa umuhimu mkubwa sana nimwombee Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan afanye kazi nzuri kama anavyofanya siku zote. Mwenyezi Mungu amwepushe na watu wenye fikra potofu. Mwenyezi Mungu amwepushe na watu wenye fitna ambao wana nia ovu juu yake. Pia Mwenyezi Mungu amjalie aliongoze vyema kama anavyoliongoza taifa letu. Na mwisho kabisa niombee wazazi wangu wote waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe dhambi zao, na sisi wengine tuliobakia duniani huku kwa ujumla, Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema. Moja kwa moja niseme yafuatayo. Kumekuwa na matamko mbalimbali ambayo tunayaona kutoka chama cha upinzani. Tumeona kundi la G55 au G55, wao wanaita G55 au sio? Tumeona makundi haya wakivutana, wakishikana mikono. Haya yote kama wewe ni mfuatiliaji na unanifuatilia mimi, nimeshazungumza muda mrefu sana. Nimeyazungumza muda mrefu. Unajua sisi mara nyingi huwa hatueleweki mpaka dakika za mwisho. Ndio pale watu wanaanza kutuelewa. Dakika za mwisho kabisa. Kumbe kijana alikuwa anamaanisha hiki. Nilizungumza kwamba sisi watu ambao tunazungumza si huwa tunazungumza kwa kukurupuka. Sisi ni kati ya wale watu ambao tuliojaliwa na Mungu mwenyewe. Kila mtu Mwenyezi Mungu kampa bahati yake. Kila mmoja, hata unanitizama, una kitu chako special ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. Inawezekana umekijua ama haujakijua. Na mara nyingi huwa kinakuja automatically. Ushanifahamu? Yaani hulazimishwi na mtu, unajikuta tu mwenyewe labda hilo jambo ama kwenye hiyo kazi umeingia tu. Ukiulizwa sababu, bwana mimi nakikubali hiki kitu fulani. Basi. Mimi nimekuwa nikizungumza sana, mimi kama Bwana Ahmed Kombo na rafiki yangu Joseph Yona. Tumekuwa tukizungumza sana juu ya vyama vya upinzani katika taifa hili. Sisemi kwamba ujio wa vyama vya upinzani kuna tatizo, hapana, si tatizo, ni kukikumbusha Chama cha Mapinduzi pale kinapojisahau na kutekeleza wajibu wao kama vyama vya upinzani, kuikumbusha serikali ni jukumu lao. Lakini sasa kumekuwa na kasumba ndogo ya kijinga ya baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani, sio wote, baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani wanadhani kwamba kuwa mpinzani ni kutafuta kuliletea taifa machafuko na ni kutafuta kuonekana kwamba wewe unapinga kila kitu. Hapana. Unajua kuna mfano mmoja huwa napenda sana kuutoa. Kabla hujaenda kusimama kwa mwananchi, fanya mwananchi aone, ili mradi ukienda usitumie nguvu kubwa kuzungumza. Bwana waambia sana baadhi ya viongozi wa vyama upinzani na baadhi ya viongozi waliokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanawania udiwani na ubunge hawa mwaka wa 2025. Fanyeni kitu hata kesho unapokwenda kusimama mwananchi mwenyewe kwa ridhaa yake anakuja kukuchagua. Tunamuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda kumchagua sisi wenyewe baada ya kutuonyesha kile alichokifanya. Taifa limekuwa na amani, taifa limekuwa na utulivu, kila mmoja anahangaika kwa uwezo wake kutafuta riziki yake. Ushanifahamu? Kila mmoja anahangaika kwa upande wake kuitafuta riziki yake. Kwa hiyo ninachojaribu kukisema hapa ni nini? Tupande miti yenye matunda mapema ili kesho na kesho kutwa mwananchi aweze kukuelewa mapema. Hivi leo umeenda kwenye jangwa ambalo kuna miti tu mingine ya kawaida. Ushanifahamu? Ukafanikiwa mapori, ukafanikiwa kupanda mti wenye matunda. Viumbe vitakosa kuja? Vitakuja vyenyewe bila kuitwa. Vyenyewe vitakuja pale. Kama ni wanyama watakuja, kama binadamu watakuja. Ndivyo ilivyo. Daktari Samia Suluhu Hassan amepanda matunda. Ndio maana leo kila mmoja anamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tatizo la wenzetu wa upinzani, ninajaribu kila siku kuambia hii kitu, pandeni yale matunda yatakapokuja watu watawakimbilia kuliko kutumia nguvu. Nimekuwa nikiwaambia sana Chadema juu ya hizi kauli, lakini na huwa nazungumza, ni lazima upate mtu mwenye kuelewa mpana sana ili aweze kukuelewa, mwenye uelewa mpana sana ili aweze kukuelewa. Kwa kutumia fursa hii, mimi niseme kwamba tumeyaona haya makundi mawili jinsi gani yanapopigana makofi, na bado watapigana makofi mpaka uchaguzi unaisha. Na ninawaambia, japokuwa nani Mrema amemshauri ni Mrema huyo, si ni Mrema sio nani wewe, kamshauri Lissu akachukue kwanza nini, akajaza ile fomu kule tume ya uchaguzi, kwamba hata ikitokea baadaye wakijisikia kwenda kuingia kwenye uchaguzi wakaingia. Mimi nimezungumza kitu kifuatacho. Siku zote nilikuwa nikiwaambia Tundu Lissu hana sifa ya kuwa kiongozi. Tundu Lissu ni mwanaharakati, mwanaharakati asiyejua nini anachokipigania. Yote haya nimeyazungumza, lakini watu hamkunielewa. Nikawaambia hiki chama nakuja kukivuruga kwa kiasi kikubwa, rudini kwenye klipu zangu. Mkaona oh, huyo Tundu Lissu anakuja kuikomalia serikali. Tundu Lissu hana uwezo wa kuikomalia serikali hata siku moja. Hana uwezo wala ubavuo hana. Yaani pale sawa sawa anapiga mziki watu wanamsikiliza tu. Kwa sababu watu wanaangalia. Leo hii mimi jana nilipata bahati, huwa napenda kutoa mifano hayo. Kuna sehemu moja nilienda kuprinti kitu. Wakaniambia, ah, kaka bora umekuja, maana sehemu yangu napenda sana kwenda kuprinti vitu vyangu sana kwa ajili ya ofisini kwangu. Wakaniambia, kaka bora umekuja. Nikamwambia kuna nini? Umemsikiliza jamaa yako? Nikamwambia jamaa yangu gani? Tundu Lissu. Ehe, anasemaje? Anasema hivi, wananchi ni wengi kuliko polisi. Kwa hiyo sisi wananchi tukitaka kukiwasha, wakiwashe. Ana kwa mazungumzo ya Tundu Lissu. Jamaa ndo ananiambia, nikamwambia umeonaje? Nikamwambia kweli jamaa akili halina. Hivi mimi napata ugali wangu, ofisi yangu inakwenda, mambo yangu yanakwenda. Hivi leo hii 200 yangu nikaichezee kwa kuvunja amani? Hii jamaa kweli niliamini. Kaka mimi kipindi mwanzo unazungumza maneno nilikuwa sikuelewi. Nikamwambia kwa nini ndugu yangu? Ila sasa hivi naanza kukuelewa jamaa kweli ana akili timamu. Nikamwambiaje? Hiyo ndo akili yake. Inawezekana kwake ni timamu, ila kwako ukaona sio timamu. Ushanifahamu? Jibu ni kwamba watu wananchi wameanza kumuelewa kwamba Tundu Lissu ana matatizo. Unajua, kosa vitu vyote katika dunia hii. Kosa vitu vyote. Mungu akujalie upeo. Ukishajaliwa upeo, ina maana utambuzi wa mambo, umepewa zawadi kubwa sana. Umepewa zawadi kubwa sana. Kwa sababu ukishapewa utambuzi una uwezo wa kufanya jambo fulani likakuletea mafanikio. Jamaa Tundu Lissu kwa sasa ameshiba sifa. Yeye alikuwa ni mstari wa kwanza, mtu wa kwanza. Hizi ni laana za Dr. John Pombe Magufuli ndio zinazomtafuna Tundu Lissu. Walimlalamikia sana mzee. Sasa zile laana walizokuwa wanamlalamikia mzee zinawatafuna wenyewe kwamba mzee Magufuli ni dikteta. Walimlalamikia sana mzee Magufuli, lakini mzee Magufuli alisimamia utaratibu wake wa kazi kama alivyosimamia Daktari Samia Suluhu Hassan. Wamemlalamikia Magufuli, wakamtukana mzee wetu Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Amrehemu sana huko aliko mzee wetu. Wamemtukana Magufuli wa akafa, na bado marehemu bado wakaendelea kumtukana. Yaani mtu kashakufa na bado wakaendelea kumtukana. Wakaona haitoshi, kaingia Daktari Samia Suluhu Hassan. Yale yale wakamtukana rais wetu. Sasa hivi sasa hizi ni laana zinamtafuna Tundu Lissu. Ile sio akili yake. Anatamani ashauri jambo jema kwenye chama chake, lakini anashindwa nyama za watu alizozitafuna. Alikubali kuingia mkataba na mashetani kwa sababu yeye kama yeye Tundu Lissu ana nia ovu ndani ya taifa hili, ana nia njema. Na mimi nimpongeze tu rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilisikiliza hotuba yake juzi tu pale alipokuwa kwenye anazungumza, alikuwa ile siku ya Idi, ni siku ya Idi ile, kwenye baraza la Idi ambalo aliandaa Mufti wa Tanzania. Tulipomwona rais alipoalikwa alizungumzia kuhusu swala la amani kwamba hatokubali ama taifa halitakubali kuvunja amani kwa sababu eti ya mtu fulani. Ile hotuba imenipa raha sana, imenipa moyo sana mpaka najipiga, imenipa raha sana. Na Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia rais wetu, awe na msimamo huo huo, ili kina Tundu Lissu wasijaribu kulivuruga au sivuruge amani ya taifa letu.
Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukisema ni nini? Chadema mmepoteza uelekeo, na chama chenu ili kisimame, ikiwezekana muazimie Tundu Lissu aondoke ndani ya chama hicho haraka iwezekanavyo. Na imani ile ni taasisi, ina utaratibu, kuna bodi sio ya nini, ina utaratibu. Wanachadema kwa umoja wenu, ili muweze kupona, ili muweze kufanikiwa. Mlikuwa hamjaijua akili ya Tundu Lissu, na sasa mshaona kwamba Tundu ni fyatu. Leo na huwa anapenda kutumia hii kauli fyatu. Tunapozungumza Tundu Lissu ni fyatu, anazungumza kauli zisizokuwa na afya hata kwa ndugu zake aliozaa nao tumbo moja. Hivi unapotaka taifa hili liingie kwenye machafuko, yule kaka yake aliyokuwepo kule Arusha, wa ndugu zake waliokuwepo sehemu tofauti tofauti, hawatopata madhara? Jibu, watapata madhara. Tatizo ni uroho wa madaraka. Na ukitaka kujua Tundu Lissu ana uroho wa madaraka, aliahidi mambo mengi sana. Aliahidi mambo mengi sana. Akasema ya kwamba yeye akiingia madarakani mambo mengi yatafanyika. Ushanifahamu? Lakini mwisho wa siku angalia alichokuja kukifanya. Ameanza kuwamega wanachadema. Ili ujue wewe ni dhaifu, kiongozi dhaifu kwenye chama chako. Bwana Tundu Lissu, angalia makundi yanayojitengeneza. Je, usijaribu kupitisha wazo la kwako wewe kama wewe, litakuja kukuumiza mbeleni. Na Tundu Lissu mimi nakwambia, kama nilivyomwambia ndugu yako Freeman Mbowe, na wewe nakupa msisitizo huu, hiki kidole kikumbuke vizuri, hichi kidole hichi kilikuonyesha wewe Tundu Lissu. Si anayenitizama, namuonyesha Tundu Lissu hichi kidole. Najua ujumbe huu anaupata vizuri sana hapo alipo. Watakuja kukugeuka kama walivyomgeuka Mbowe, tena mara tatu yake. Hautokaa ukaamini, na angalia usije ukapata ugonjwa wa kuparalyze. Hichi nakwambia uwazi, kwa sababu watu wameshachoka tabia zako. Mpaka mimi mwanaharakati huru nazungumza. Mimi sio kama baadhi ya viongozi wa Chadema hawanifatagi kuniambia kaka, sisi tunaonewa ndani ya chama chetu, tuzungumzie. Yaani wanachadema wananifuata mimi Kombo niwazungumzie ndani ya chama chao. Wanaonewa, wamekuja watu wamekuja kunilalamikia mimi. Kaka, wewe peke yako ndiye unayemweza Tundu Lissu, wewe na mwenzako yeye na nchi hii. Nyinyi ndio mnamweza Tundu Lissu. Mna uwezo wa kumwambia lolote. Lazima tumwambie kwa sababu ni binadamu kama binadamu wengine tu. Ni binadamu kama binadamu wengine, sema kwa sababu kapata nguvu ya kisiasa ndio maana watu wanamchukulia namna gani? Binadamu ni binadamu tu, asikwambie mtu. Unaona? Kwa mimi nikawaambia nitajaribu kufikisha ujumbe wenu. Kwa Tundu Lissu, wanachadema wanakulilia, wanachadema wanalalamika dhidi yako juu ya vitendo vichafu na viovu unavyoviendeleza kwenye chama chako. Vitendo gani viovu na vichafu? Vitendo viovu na vichafu ni udikteta, udikteta, udikteta ndani ya Chadema. Wanachadema wanasema hivi, walikuja ndani ya Chadema kwa lengo la kuweza kutimiza ndoto zao za kuwahudumia wananchi. Wakiamini wakipitia njia ya Chadema wanaweza wakapata nyadhifa ya kuwa viongozi, kwa kuwa nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Si kana kwamba hawakubaliani na kazi kubwa inayofanywa na Rais Samia, hapana. Wakasema wao wanakuja kumuunga rais mkono kwa kujiunga ndani ya chama cha Chadema kwa ajili ya kuweza kutekeleza matakwa mapana ya kuwahudumia wananchi. Hawa ni wanachadema, tena ni watu maarufu. Sitaki kuwataja majina yao, tena uko nao. Wanasema ya kwamba Tundu Lissu kama Tundu Lissu anatunyima haki ya sisi yani anawanyima haki ya wao wanachadema. Ninazungumza nisizungumze sisi, maana watu wanaweza wakakata hii clip wakasema he, kumbe na yeye ni Chadema. Mimi sio Chadema, nataka kuwa Chadema. Nishawaambia. Kwa hiyo kimsingi niseme wanachadema wanakulalamikia kwamba unawanyima haki ya wao kuingia kwenye uchaguzi, na wamesema hawatakubaliana na wewe eti kwa sababu kuna kauli ambayo amezungumza kwamba waliniambia kwamba Tundu Lissu amesema siku ya uchaguzi watajaribu kuleta vurugu. Watajaribu kuleta vurugu. Na mimi nahakikisha siku ya uchaguzi Tundu Lissu atakuwa hapa, hayuko hapa nchini. Mkitaka kuamini hilo jiulizeni. Siku ambayo wananchi walikuwa wanajiandikisha Tundu Lissu hakuwepo. Siku ile tu aliomba kwenda kupiga picha ili aonekane kwamba na yeye amekuja kujiandikisha. Na ile picha ilipigwa siku kabla, walitengeneza movie fulani. Umeshanifahamu? Kwa kimsingi Yeye kama akasema kwamba yeye kasema hivi, mpaka kufikia siku hiyo ya uchaguzi atahakikisha na hamasisha wanachadema wenzake walete vurugu kwenye vituo vya kupigia kura kwa kuandaa makundi. Mimi nikasema la, kumbe kwa hiyo ninyi mnataka nini? Mfikishie ujumbe Tundu Lissu kwamba wanachadema wamemchoka. Wanachadema wamemchoka kabla hata mwaka hajamaliza. Udikteta aupunguze. Wakazungumza akasema kwamba Tundu Lissu asizani kama yuko na mke wake, asizani kama yuko na watoto wake. Pale kuna watu wa kila rika, kila mmoja anapaswa apewe heshima yake. Tundu Lissu anawafokea watu. Juzi kati nilimsikia hadi niliona jukwaa la wahariri lilimtolea tamko juu ya kauli zake kwamba waandishi wa habari wanatumika hivi na hivi, akawatukana tukana sana waandishi wa habari. Nikaona tamko la jukwaa la wahariri sema tu lilitambaa, lakini halikusambaa kwa nguvu. Binafsi mimi alinitumia mtu tu, bwana Kombo vipi? Nikasema mimi siwezi kuzungumza bila ridhaa wenyewe jukwaa la wahariri. Wakiniambia nizungumze nitazungumza, wala sikurupukagi tu. Mimi kuna vitu ambavyo nazungumza mimi mwenyewe kama hivi vitu vya kitaifa ndio nazungumza mimi mwenyewe. Ushanifahamu? Nazungumza mimi kama mimi. Swala la kumtetea rais wangu juu ya wahuni kama kina Tundu Lissu. Maana huyo Mheshimiwa Rais Tundu Lissu huyu Tundu Lissu. Samia naye Dr. Samia anamuita rais, ni rais wake. Lakini ni watu ambao punguani kidogo. Tundu Lissu akili yake anaijua mwenyewe. Kwa kimsingi nikasema siwezi kuzungumzia jambo ambalo mimi binafsi sijashirikishwa. Kwa kiufupi mimi niseme tu kwamba baada ya wanachadema kunifuata wakaniambia hicho walichoniambia, nikasema sawa, hakuna tatizo. Kwa ujumbe huu ukufikie wewe Tundu Antiphas Lissu. Wanachadema wamechoshwa na tabia zako za kutaka eti uwaingize kwenye machafuko. Ndio maana kundi la G55, yes, kundi la G55 limesema halitaki kukuona na linakwenda mbele kwa ajili ya kuchukua sheria kuhakikisha ni namna gani unaondolewa ndani ya Chadema. Hili ni azimio lao. Hawakulizungumza mbele ya vyombo vya habari kwa sababu wao wamekwambiaje? No reform wanakubali, no election wamelipinga. Wanachotaka wao reform zifanyike, si kugomea uchaguzi. Nimezungumza, kuna watu wameingia ndani ya chama cha Chadema kwa lengo kuu hili moja. Kuna watu wameingia ndani ya chama cha Chadema kwa lengo la kwenda kutimiza ndoto, kwa lengo la kwenda kutimiza ndoto zao, na wao ni namna gani wataweza kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo Chadema inakwenda kuporomoka na inakwenda kufa kwa sababu hawataingia kwenye uchaguzi. Lengo la mwanasiasa yeyote ni kuingia kwenye chama cha siasa ili mradi kwenda kuleta ukombozi anaofikiria yeye kichwani mwake. Leo chama hiki kimekuwa kama ni taasisi ya misaada tu basi, sio chama cha siasa. Ndio maana niliwaambia kwamba Chadema si chama cha kisiasa. Tundu Lissu anakuja kwa sababu Tundu Lissu ni mwanaharakati. Mwanaharakati haoni hasara, akaachana na kwamba uchaguzi wa nini bwana, kwa sababu anajua Tundu Lissu akigombea ubunge hapati, akigombea urais hapati. Kwa hiyo anachokifanya kwa no reform no election, ili wote wakose, watu wasiingie kwenye uchaguzi. Itakuwa ni aibu yeye kama mwenyekiti amekwenda kugombea ubunge kwao, mwisho wa siku anapigwa chini, anakuwa ana hoja akija kwenye vikao vya wanachama wenzake, maana akizungumza atakwambia mwenyekiti, mbona wewe umeshindwa kule? Ndo hoja ya Tundu Lissu, ndipo hicho ndicho alichokifikiria. Ndio maana akaja na hoja no reform no election. Bwana Heche usimuone anamuunga tu mkono Lissu, anaumia, hana jinsi, kwamba hata nikimpinga jambo haliwezekani. Ameshaamua kwa sababu Tundu Lissu anajua hawezi kupita. Kwa wanachadema, mimi niseme tu kwamba Tundu Lissu lengo la kuleta no reform no election, anajua wazi kwamba yeye hatoboi. Akigombea urais Tundu Lissu hatoboi, akigombea ubunge hatoboi, akigombea udiwani hatotoboa chochote. Kwa akaona isiwe kesi, bora wakose Chadema wote, alete no reform no election. Na kwa nini hatoboi? Ushawishi na uwezo wa kuweza kuwashawishi wananchi umepotea. Na ameenda kuihakikisha no reform no election pale alipokwenda kwao baada ya kushika nafasi ya uwenyekiti. Aliona mwitiko ni mdogo, akawaza akasema, hapana, hapana, lazima wazuge No reform no election, kwa sababu ameshajulikana ya kwamba yeye hana uwezo wa kuweza kushika nafasi ile. Sasa kwa sababu wakishika wenzake, yeye mwenyekiti kakosa, atakosa nguvu. Ikitokea kiongozi fulani kafanya tatizo, atakosa hoja, atakosa nguvu za kuweza kumdhibiti yule kiongozi kwa sababu yeye amekosea. Sasa nisikilizeni. Ile ofisi ya Chadema inakwenda kupigwa mnada. Nawaambia ukweli. Ili mlikuwa hamlijui. Ili ongo niliache tu, nitalizungumza katika kipindi kijacho. Nitazungumza katika kipindi kijacho. Kwa kimsingi kilichopo ni hicho ndicho ninachoeleza. Tundu Lissu amekosa hoja, ndio maana anataka kutumia nguvu. Tumeona ile kundi limempinga. Watu wanaliita kwamba ni kundi la Mbowe. Sio kundi la Mbowe, ni wanachadema wenzake. Na bado kuna mapya yanakuja. Mtashtuka, mtashtuka. Na Chadema, yani mpaka uchaguzi mnapita bado nyinyi mnagombana tu. Itafikia hatua mnaenda kumwomba msajili wajue maazimio ya chama hiki ni nini. Kuna watu wanataka kwenda kwa msajili ili wajue maazimio ya chama cha Chadema ni nini. Tumewashika pabaya.